Ibrahim Traore na ubabe wake wote asaliti amri kwa mwamba huyu, mitego yake ya kifo Traore apagawa. Ibrahim Traore na umafia wake wote asaliti amri kwa mwamba Paul Henri Sandaogo Damiba kutokana na mitego yake ya kumwandama Ibrahim Traore kuwa hatari zaidi, hali iliyopelekea Traore kuwa na hofu kubwa juu ya hatima ya maisha yake. Habari kamili. Burkina Faso imekumbwa na hali ya sintofahamu kufuatia jaribio la mauaji lililoshindikana dhidi ya rais wa mpito Captain Ibrahim Traore. Tangu alipochukua madaraka mnamo Septemba 2022, Traore amekuwa akiahidi kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wanajihadi, kurejesha ardhi iliyopotea na kupambana na ufisadi. Hata hivyo, ahadi zake zimekuwa zikikumbana na changamoto kubwa, huku jaribio hili la mauaji likiongeza wasiwasi kuhusu utulivu wa nchi hiyo. Kiongozi anayedaiwa kupanga njama ya kumuua Captain Traore ni Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba. Aidha, rais huyo wa zamani wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba anatajwa kuhusika katika njama ya kulipua makazi ya Traore. Majaribio haya ya Paul Henri Sandaogo Damiba yamekuwa tishio kubwa kwa usalama wa Ibrahim Traore, hali hii iliyopelekea kuwepo na hofu kubwa ya kuagwa au kuuawa kwa Ibrahim Traore. Ameanza kuogopa fitna ya kifo ambayo inafanywa na Damiba na kufikiri waziwazi kuwa Damiba ndiye adui hatari wa maisha yake. Madai haya yanaashiria kuwepo kwa mgawanyiko mkubwa ndani ya jeshi na serikali, huku kukiwa na vita vya kuwania madaraka. Katika kujaribu kukabiliana na changamoto za kiusalama, Burkina Faso, Mali, Niger zilitia saini mkataba wa ulinzi wa upande zote mnamo Septemba 2023. Mkataba huu unalenga kupambana na uasi wa silaha na vitisho vya nje. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa maslahi ya kigeni hasa kutoka nchi za magharibi mwa Ufaransa yanaweza kuwa yanachochea mchafuko na mambo hayo yanayoendelea pale Burkina Faso. Jaribio hili la mapinduzi limezua patashika nguo kuchanika, washukiwa wamekamatwa. Hata hivyo, hii ni mara ya nne kwa serikali ya Burkina Faso kudai kuwa imezuia jaribio la mapinduzi tangu Captain Traore alipochukua madaraka. Hali hii inaonyesha kuwa Burkina Faso inakabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama na kisiasa. Hali ya Burkina Faso inaendelea kuwa tete huku kukiwa na wasiwasi kuhusu uwezo na serikali ya mpito kudumisha utulivu na kukabiliana na changamoto za kiusalama. Jaribio hili la mauaji limeongeza shinikizo kwa Captain Traore ambaye sasa amelazimika kukabiliana na maadui ndani na nje ya serikali yake, huku Paul Henri Sandaogo Damiba akionekana kuwa tishio moja kwa moja kwa usalama wake. Shiriki maoni yako hapo chini, ku like, kushare na kucomment. Chanzo cha habari hii ni kutoka vyanzo vya taarifa kutoka pale Burkina Faso, kulingana na taarifa iliyoripotiwa Aprili 16, Ibrahim Traore kuvamiwa na kufanyiwa jaribio la kutaka kupinduliwa.